Matinde. Na kamati ya utendaji ya Yanga imesema imepeleka ripoti TAKUKURU ya kuchunguzwa kwa kamati ya masaa 72 ya TFF juu ya rufaa ya klabu ya soka ya Simba ambayo imekatia mchezaji wa Kagera Sugar Mohamed Fak, ambaye Simba wanadai mchezaji huyo alichezeshwa akiwa na kadi za njano. Akizungumza na waandishi wa habari, mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga Salum Mkemi amesema kuwa hawana imani na kamati hiyo kwa kuwa inaonyesha kuwa na chembe chembe ya rushwa, jambo linaloashiria njama za kuipa Simba pointi 3 kutoka kwa Kagera ambao waliifunga Simba jumla ya mabao 2-1. Aidha, Mkemi amesema kuwa iwapo Simba watapewa pointi hizo za mezani watachukua hatua kali kama klabu.
Tumeshawasiliana na mamlaka ya Tanzania ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU waichunguze. Tumeshaongea na watu wa TCRA waweze kuangalia mawasiliano ya email zilizotumwa na mwamuzi huyu na siku zilizopokelewa pale bodi ya ligi. Tumesha ripoti kwa watu wa cyber crime wa polisi kuweza kuangalia mtandao huu wa mwamuzi alipotuma tarehe hii ya mechi ilipochezwa, hiyo ripoti ambayo ilishatumwa. Okay.
Na ndio maana watu kama TAKUKURU wamehusishwa na polisi wale wa cyber crime wamehusishwa kwa sababu kuna element zinafanyika. Kwa sababu kama lilosemalo lipo, kama lipo lipo. Kwa hiyo inawezekana hivyo vitu vipo na sisi tumezungumza tahadhari. Na lolote linaweza likatokezea. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hawa waliokuwa na madaraka wawe na umakini wa kile kitu ambacho wanakifanya.
Boniface Mkwasa huyo, na awali hapo alikuwa anazungumza mjumbe wa kamati klabu ya soka ya Yanga.